Giza kingine kijazwe. Ndio maisha ya ndoa, mume na mke. Na ndio pale Sheikh alitolea hadithi kwamba istausu bin nisai khaira fa inna almar'ata khuliqat min dhila'in fa inna a'waja ma fi dhila'i a'lahu fa in dhahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha. Akatuhusia Shekhe kwamba starehe naye, ishi naye, lakini ujue hivyo ni mtu ambaye madhaifu yake ni zaidi kuliko wewe. Si kwamba huna wewe, utakuwa nayo kama mwanadamu, lakini ni zaidi. Kwa hivyo wewe ndio umehusiwa zaidi uwe na subra, umchukulie kuwa katika kundi la kuyabeba yale mapungufu ya mwenzako, sio katika kundi la kubebwa wewe. Hilo si kundi zuri na si kundi sahihi. Lakini wasaa yangu wengine kama kaka, maisha ya ndoa yana matokeo makuu manne. Katika haya mambo manne, maisha haya, daraja hizi nne, moja tu ndio daraja nzuri, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla aijalie ndoa yako iwe katika level hii. Hizi tatu hizi akuepushe nazo. Daraja ambayo ni nzuri katika maisha ya ndoa ni daraja ya kwamba mume ni mume katika nyumba yake, amesimama katika nafasi yake, na mwanamke naye akasimama kwenye nafasi yake kama mke. Ndoa hii itakuwa ndoa nzuri yenye raha, yenye pendo na amani na furaha na kila aina ya neema. Allah ijalie ndoa yako iwe ya sampuli hii. Lakini katika hizi daraja tatu ambazo si nzuri ni mume kuwa na sifa ya mwanamke katika maisha ya ndoa na mwanamke akawa na sifa ya mwanaume. Yaani mke kachukua nafasi ya mume na mume kachukua nafasi ya mke. Yule mume hana kauli kwa mke. Na hili ni tatizo. Ndoa nyingi za Waislamu leo wanawake ndio wanao operate zile ndoa, yale majumba, kila kitu mwanamke ndo anaendesha. Yeye baba alimradi tu avumbua kijio, masala yamekwisha. Sasa katika sura hii watoto watakaozaliwa ni hatari sana kupata maadili yaliyokuwa mazuri. Mwenyezi Mungu asiifanye ndoa yako na ndoa zetu kwa ujumla Waislamu zikawa na sifa hii. Mwanamke anatakiwa aongozwe ndani ya familia ile. Wewe ndio kiongozi, arrijalu qawwamun ala nisa. Lakini ukithubutu kuitoa nafasi yako ukamkabidhi yeye na wewe ukawa, basi utakuwa raia mwema, na yeye mkeo ndani ya nyumba atakuwa waziri mkuu, na yule mtoto mtakayemzaa atakuwa ndo rais. Yeye mtoto ataoa oda kwa waziri mkuu, waziri mkuu anasimamia serikali, anaileta kwa raia mwema, ndio wewe. Ndio pale wewe utajitahidi kipatikane cha kupikwa huko ndani, kimepikwa pengine ni wali, lakini waje wapokea taarifa, baba bana, mwanao kagoma kula wali, ataka chipsi kuku. Basi sababu umechoka taabani, lakini inabidi utoka tafuta chipsi kuku, kwa sababu mtoto tu Mheshimiwa Rais kagoma wali hautaki. Kwa hiyo katoa oda kwa waziri mkuu apeleke kwa raia mwema, oda ile itekelezwe. Mwenyezi Mungu ainusuru. Lakini sifa ambayo pia vile vile ni mbaya, na Mungu asijalie ndoa yako na ndoa zetu, ni sifa ya kwamba mume kasimama kwenye nafasi ya kama mume na mwanamke naye akasimama nafasi kwenye nafasi ya mume. Ndoa hiyo balaa. Mafahari wawili hawaishi zizi moja, kila mmoja yuko juu. Na haswa ikitokea mathalan mke na yeye ana kajinafasi fulani hivi katika maisha, aidha kajibiashara, kwa hiyo ana udambu udambu fulani anapata, balaa hilo, balaa katika ndoa hiyo itakuwa mtihani, kwa sababu naye ataka kauli au yasikilizwe. Sasa ikitokea ndoa hiyo mume yuko juu na mke na usinitishe bana, usiniambie kwa nini bana, tumekutana kimjini mjini tukaona kimjini mjini, tuachane tu hivyo hivyo. Hapana. Mwenyezi Mungu ainusuru na sifa hii. Lakini sifa ya tatu ambayo ni mbaya katika zile sifa tatu ni sifa ya kwamba mume kachukua nafasi ya mke, yani mpole rahimu, mke na yeye kasema kwenye nafasi ya upole, kwa nafasi yake, na wote kama vile si basi watoto wenu kuwaendesha humo ndani ya nyumba. Wale watoto wale ndio kwa na sauti ambao ndio ndoa nyingi vile vile wazazi sisi sote hapa tupelekeshwa na watoto wetu majumbani, wengi wetu. Na ndio maana ukichunguza majumba ya Waislamu mavazi na shughuli stara tu.
Binti wa Kiislamu anapotoka ndani ya nyumba, utadhani nyumba hii haina wazazi, na anatoka ndani ya nyumba, baba yumo, mama yumo, anapovaa ajuaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua nyumba hii imeoza, baba kashindwa kusimama kwenye nafasi yake, mama hayupo kwenye simama, au baba yupo lakini mama na mwanawe binti yake lao hili ni moja. Nyumba nyingi za Waislamu ziko hivyo. Wanaume wengi tumeinamishwa, hatuna kauli, hatuna maelekezo, hatuna kusimamia dini. Na kuomba mdogo wangu, nenda kalisimamie hili. Kwa kumalizia wasia yangu kama kaka, nitumie lugha ya mfano kwamba wewe sasa hivi kama vile yule ambaye siku nyingi alikuwa anapita madukani kutafuta laptop ili na yeye aingie katika ulimwengu wa kidigitali, na bila shaka maduka yalikuwa mengi, anaingia hapa, hii hapana, hii kwenda pale bana, hii hapana. Lakini akafika mahali kama ulivyofika wewe, ukaiona laptop, ukaona hii la test kabisa, ukauliza bei yake ni kiasi gani, ukatajiwa, ukasalimisha kiasi kile. Sasa uzuri wa wauza laptop, kompyuta zile, ukishalipia, kwa hivyo ni haki yako, ili akumilikishe yeye, kazi yake ni moja tu, atakuwekea window. Lakini kawaida wanaotengeneza laptop kwa ajili ya manufaa, kuna viumbe wengine ni hatari, kazi yao ni kuzalisha virus. Ili uweze kufaidi laptop yako isikorapti, isishambuliwe na wale virus, inakulazimu ukaweke antivirus. Sijui kama nimeeleweka bwana harusi, umenielewa ndugu yangu? Kaka, umeelewa? Hizi nasaha zangu za kaka tu, sio mawaidha. Sasa lazima uweke antivirus kwenye laptop yako. Ukienda kuwasha tu internet yako ukaingia kwenye Google na mafaili mengineyo, utadownload antivirus na kompyuta yako itacorrupt. Kesho vikao vya ndugu na familia vitaanza, lakini umekosea kuweka antivirus. Kama hujanielewa, nifuate kwangu Mikocheni, mdogo wangu, nitakuelekeza ni kitu gani hii antivirus. Sawa sawa, lakini kwa kusaidia uelewa kwa haraka haraka tu, kasimame katika misingi yako ambayo unatakiwa kusimama kwa mujibu wa sheria. Kazuie mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, stara. Stara za hovyo hovyo. Stara za hovyo hovyo hizo usizipe nafasi, bali mstiri mke wako stara ya kisheria. Na hapo ndipo wazee wako watajua pande zote mbili, watajua kwamba kweli umempenda mke wako. Tuna tatizo Waislamu sisi sasa hivi, haswa vijana wa zama hizi, tunaoa wake kwa matamanio na si kwa mapenzi kwa ajili ya Allah. Na Allah anasema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Kama mkeo umemuoa kwa mapenzi na si kwa matamanio, lazima utamhifadhi. Kitu cha kwanza utamhifadhi, hautamuweka hovyo hovyo. Yaani simu yako hiyo isiwe ni ya thamani kuliko mke, ukawa unaificha kwenye mfuko mrefu ndani ya jinzi na ya kanzu, lakini mke unamtembeza mavazi hovyo hovyo, nusu mwili wazi. Ukimtembeza hivi, shekhe, kaka yangu, kuna vijogoo vinavyoanza kuwika mitaani, vitajua uwanja ule ni uwanja wa mazoezi na vitajifunza kuwika kwenye uwanja huu ambao ni mkeo wewe. Atabananishwa kwenye kona, na kuna wengine wanajua kulalamika, utadhani kwamba maghafira mpaka machozi akamtoka, utadhani aomba msamaha kwa Allah, kumbe haya, simalizi. Kamstiri mkeo, sawa kaka. Hakikisha anatoka na hijabu. Hili ni gonjwa, tunacheka, lakini ndo hali halisi. Majumba mengi ya Waislamu tumeoza.